Mheshimiwa Rais ameamua kutransform jambo la mwanzo lilikuwa haliwezekani. Sekta ya afya peke yake, nchi ilikuwa na shida kubwa. Wakati Mheshimiwa Rais alipata dhamana katika eneo hili, tulikuwa na hospitali za wilaya 77 peke yake katika nchi yenye halmashauri 185. Vituo vya afya vilikuwa vina uwezo wa kufanya huduma upasuaji vilikuwa ni 115 peke yake. Tuliamua kufanya zoezi la mapping kuangalia nchi hali yake ikoje. Tukaja na mkakati ambao wa kutengeneza miradi yetu wa kutumia utaratibu wa force account. Leo hii ninavyowaambia, kwa mara ya kwanza sasa tumeanza zile hospitali 67 na zingine zinazojengwa, jumla hospitali 98 zinajengwa ndani ya miaka miwili. Piga makofi tafadhali. Kama toka uhuru mpaka 2015 hospitali za wilaya zilikuwa 77 peke yake. Ndani ya miaka miwili ujenzi wa hospitali za wilaya 98 maana ni outstanding performance. Vituo vya afya 115. Leo hii kipindi hichi tunachokiona ndani ya miaka hii mitano vituo vya afya 443 vimekamilika, isipokuwa hicho cha Irundi ndio hakijakamilika. Ni aibu. Ni kazi kubwa Mheshimiwa Rais ameifanya. Pima 115, pima na vis-a-vis 443. Lakini mlikuwa mnafahamu katika sekta ya elimu hali ilikuwa mbaya. Shule zinaitwa shule kongwe, hali yake ilikuwa hairidhishi. Mheshimiwa Rais amenipa dhamana kusimamia elimu kuanzia shule ya awali mpaka kidato cha 6. Na dada yangu Mama Ndalichako amepewa dhamana kusimamia sera ya elimu, vyuo vikuu na vyuo vya kati. Katika eneo ambalo tumepewa jukumu la kusimamia, ilibidi tuanze kufanya mabadiliko makubwa ya shule kongwe zilikuwa maarufu, zimepoteza umaarufu. Tulipata shule 89. Maliza, na niwashukuru sana ninyi Mpanda. Mara ya mwisho nilipopita nimeenda kuangalia Mpanda sekondari ukarabati wake. Mkuu wa mkoa ananiambia sasa ukarabati umekamilika, hongereni sana watu wa Mpanda. Shule hizi leo hii ukitembea nchi nzima shule zimebadilika sana. Nenda Garanosi, nenda Mbeya pale, nenda Iyunga, tembea nchi nzima. Ni kazi kubwa ya Dr. John Pombe Magufuli ameifanya. Lakini hizi shule nenda katika shule hizi za kata za kina Kapufi. Acha mabweni yaliongezeka, madarasa yaliongezeka, matundu ya vyoo yaliongezeka. Acha programu ya elimu bila malipo ambayo mpaka mwezi Februari tumetoa zaidi ya shilingi trilioni 1.03. Ni fedha ya programu ya elimu bila malipo ambayo mwanzo haikuwepo, watoto wa maskini walikuwa wanakosa elimu. Katika hili tuna kila sababu kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa aliyoifanya. Leo hii watoto wa maskini wanasoma, wanapata huduma ya elimu. Tuna kila sababu kumpongeza sana na kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa maono yake na weledi wake wa kutenda kazi wa kutuongoza taifa letu wapi linakwenda. Sekta ya miundombinu ya barabara. Ukiachia hizi barabara kuu ambazo unazoziona, na Katavi sasa inaunganishwa. Ukipita barabara hii ya Tabora utakuta kandarasi mbalimbali za Tabora. Ukipita barabara ya Tanganyika utakuta kandarasi walioanza kujenga kipande mpaka pale Majalila kwa kwenda mbele. Lakini nchi nzima imekuwa connected. Watu wa Sumbawanga na watu wa Katavi hapa Mpanda na Rukwa hali ilikuwa mbaya. Msaidizi wangu Mwenyikombo kazi alianzia hapa hapa. Mwenyikombo yuko simama. Hey. Wakati anakuja huku zamani alikuwa anakuja kwa treni. Akitoka na huku akipita barabara ana vumbi mpaka katika ulimi akifika Dar es Salaam. Leo hii una uhakika unafika mpaka Rukwa pale, unakuja mpaka Kibaoni pale lami tupu. Ni kazi kubwa Mheshimiwa Rais ameifanya. Na katika eneo ambalo mimi amenipa nilisimamie sekta la miundombinu ya barabara katika mamlaka ya serikali za mitaa, ambao mtandao wake wa barabara una kilomita 108.9. Huku tumeamua miji yetu kuanza kuibadilisha kuwa ni miji ya kisasa. Tumeamua kuhakikisha miji hii yote Watanzania waliosafiri kwenda nje ya nchi mwaka 2010, kama wameenda masomoni au kufanya kazi, wakirudi mwaka 2020 sasa hivi wafike maeneo yao, washikwe mikono, waelekezwe katika majumba waliokuwa wanakaa.
Hii kazi tumeifanya yote kwa nchi nzima. Ukienda katika jiji la Dar es Salaam tuna mradi mmoja wa DMDP ambao Dar es Salaam mwanzo ilikuwa imechakaa choka mbaya. Leo hii tunafumua mitaa yote ya Dar es Salaam kuijenga upya na kuitengeneza utaratibu mzuri. Mradi mwingine wa kuendeleza miji mikakati karibuni minane, mji wa Mbeya, mji wa Tanga, jiji la Mbeya, Tanga, Dodoma, Mwanza, Ujiji, Mikindani, kote huko. Tumetumia fedha kubadilisha miji hiyo. Lakini tukatenga miji mingine 18 ambayo ni manispaa na halmashauri ya mji. Na ninyi watu wa Mpanda ni mojawapo. Leo hii kazi ambayo kazi hizo zote zinasimamiwa na ofisi yangu, ofisi ya Rais TAMISEMI. Tunaibadilisha miji hii. Ndio maana hata mkuu wa mkoa wa Tabora pale anasema ukifika Tabora kama uko Toronto. Na leo mkuu wa mkoa hapa anasema ukifika kama uko Tokyo. Hongereni sana wakuu wa mikoa. Leo hii mimi naamini mtu anatoka hapa Mpanda miaka kadhaa akirudi leo hii mitaa mingine anashangaa. Ambao si muda mrefu tutaenda kufungua hiyo mradi mikubwa ambao katika mji wetu huu hapa Mpanda. Hii ni kazi kubwa ya Dr. John Pombe Magufuli. Na ndio maana niwaambie viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi, mko hapa, tembeeni kifua mbele. Sisi mliotupa dhamana, Mheshimiwa Rais ametupa tumsaidie, tumeamua kutolala kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hamu ya Watanzania ambao mwaka 2015 wakati wanafanya uchaguzi wengine walikuwa wanazungusha mikono wanataka mabadiliko. Mabadiliko ndio haya yanayofanyika sasa na serikali ya awamu ya tano.